Kwa majina naitwa Bendera Ndurya Nyawa, ni Mgiriama, nimetoka Dingicha nikakuja huku kwa sababu ya mtoto. Huyu mtoto ana shida ya tumbo, alizunguka akazunguka mpaka dakika za mwisho akatolewa maji. Hayo maji yakatolewa yote kabisa, alafu akarudi tena. Sijui imeregeshwa na nini. Sasa mtoto amechoka, ile la kufanya sijui nifanye nini. Hii shida ya mtoto imeanza mwaka juzi, alikuwa na mwaka mmoja na miezi 4. Kufikia hivi ana miaka 3 na miezi 3. Alianza kukohoa, alianza nikakohozi, akakohoa akakohoa, kalimwanja saa 10, akakohoa mpaka 12 akaanza kutapika, akatapika, dakika za mwisho akafunga kule kutapika. Alipata madawa ukapunguza kule kutapika, akaanza kufurahi tumbo na mkono wa kulia, akafura akafura, dakika ya mwisho akachanganya ile tumbo yake. Alifika hospitali akaambiwa ni kashakoo, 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 mpaka kuanzia sasa akatolewa maji. Wale walisema ni kashakoo hawakunipa dawa yoyote kabisa. Ule mwezi wa 3 mwaka juzi hawakupata dawa hata, wakanitolea hivyo hivyo. Nilienda hospitali Muhoni, nikaenda huko Mirihini, nikaenda naye Bamba, nikaenda naye kule Mariakani, kule Gotani, nikarudi naye Kilifi. Kilifi amelazwa mara mbili. Huo mwaka juzi alilazwa kwa wiki 3. Hapa juzi mwezi wa 3 akalazwa mwezi mmoja na wiki moja. Ametolewa damu, wakaenda nayo wakaleta majibu, akatoa damu tena, wakaenda nayo wakaleta majibu, alafu wakaanza kupiga picha, picha ya moyo, ya kifua, ya tumbo. Picha wakasema ni maji yako kwa figo. Alafu hii ya pili wakasema hizo figo zaendelea vizuri, ndo akatoa maji. Waliotoa maji baada ya siku 3 ya 4 waje wakarejesha tena. Kuanzia sasa imefika hapa. Mimi sina pesa, nataka watu wasaidie mtoto wangu ili apone, kwa sababu mtoto amechoka.